Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu mrembo ambaye anatumia jina la She is Crying Baby kwenye mitandao yake ya kijamii. She is Crying Baby. Jina lake anaitwa Haveland. Sasa huyu mwanadada anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuzungumza kwamba walikuwa kwenye party ya Jux, Diamond Platnumz alikuwepo na mastaa wengine, na anasema kwamba walikuwepo pale, walikuwa wamekaa mabinti kadhaa. Diamond Platnumz bwana akaja akamchagua yeye na kumwomba wacheze naye, lakini huyu mdada akasema hapana na nini. Alikuwa anaona kama aibu aibu pale na nini. So Diamond Platnumz huyu mwanamke anasema haka kadada kanasema kwamba Diamond Platnumz akamkamata shingo na kuanza kumkisi pale tena mbele za watu, kitu ambacho huyu mdada anasema kilimshangaza kweli kweli, lakini kutoka ndani ya moyo wake anasema alifurahi mno. Unaona bwana, Diamond Platnumz kumkiss mbele za watu bila haya bila aibu na nini, tena deep kiss, kitu ambacho watu wengi wamekuja na kuzungumza kwa hiki ambacho amekisema huyu mdada. Hebu nadhani tumsikilize hapo.
Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama hapa. Ndio hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne. Champagne gani? Tukaagiza Moet. Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tumeona kiglasi kimoja.
Sisi tumekunywa glasi moja moja, zimenywewa na watu wengine.
Yaani moja ilivyoisha ndo basi. Mimi kwangu limwagika ndo basi. Ila ile mkaka alikuwa anagawa kwa wale wadada wengine yani
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia, kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha, tukitaka vingine ndo wanywe na wale kule.
Zilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glasi moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alivyonipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The deep.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na mwenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Iko very romantic yule mkaka.
Umeona sidanganyi?
Iko very romantic. Yaani nimeona jana. Hata alipomwambia mkaka tuondokeni. Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akafuata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akafuata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndo anakuja kuambia haya tajiri anaondoka na nyie ndio, I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Alikuwa
Especially
Lazima.
anaangalia kwanza, yani huyu mmoja
anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Hawajasikia lakini.
Alikuwa yani kama vile wadada wanamtaka pale.
Hawajasikia.
Mbona huyu
Lazima.
Wakawa wanaangalia like no.
mkaka anacheza na huyu mdada alafu yani muda wote yuko na Abland. Kwa hiyo unajua wadada huyu.
Hata nikimwambia una
Kuna yule mdada alikuwa amevaa nguo ya chuchui.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako? Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa amevaa nguo ya chuchui alikuwa anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka amekaa pembeni yani kiuzo.
Yaani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
Yule anavaa gauni jekundu kafanya surgery. Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
Hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, chukua hata demu hapo cheza naye. Akanambia sitaki. Simama hapo cheza. Anakuja aishike hivi shingoni kiss. Oh my God. Ha? Sio crush wako.
Jana hapa alikuwa na simu.
The D, eh.
The D.
Alikuwa na simu.
Kwa hiyo ushiki simu.
Nilikuwa sishiki simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema do you need your phone? Naambia ndio, anasema anachukua. Hapo akini bwana hata alikuwa anipi simu nikwambie, yani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Je, visa vya utaibiwa simu.
Gaiki na kublock. Utaenda kuongea huko na kublock shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali, unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public, eh?
Hivi yule mkaka yule shoga alikuwa anamwambia nini pale?
Yupi?
Yule mkaka shoga.
Ah, aha, alikuwa anamwambiaje? Mimi I don't know, mimi I've been with a lot of girls, but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaniambia, "Hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda." I was like, I don't know if you unasema ukweli, but
Amechanganyikiwa.
ndio hivyo tu, akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa na mtoto wa watu. Kumbe hawezi mtu.
Haijalishi.
Nimesema endeleeni na wabloku. Husna.
Hichi mkinunua lini?
Keneni babe. Ika.
Kistani.
Nimetoka nacho toka China. Ila trust me, yesterday sikuenjoy.
He,
Ile day before ndo it was hot. Jana hata walikuwa hawaimbi.
ila day before si amkukisi.
Eh? Tulikiss wewe in front of people. Hey, he doesn't care, nikwambie hajali.
Mdudu wanajua.
Hajali. Eh, akitunzwa hela napewa mimi dada. Nikimrudishia anasema za kwako hizo. Ah, like why unaipa benki hela? Why unaipa benki hela? Moli huko nyie ndo mnakoongea, niwaambieni nia yenu tu hapa ni to. Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama hapa.
Aha.
Eh, ndo hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne, champagne gani? Tukaagiza Moet. Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tumemweka kiglasi kimoja.
Sisi tumekunywa glasi moja moja, zimenywewa na watu wengine.
Yaani moja ilivyoisha ndo basi. Mimi kwangu limwagika ni ndo basi. Ila ile mkaka alikuwa anagawa kwa wale wadada wengine yani
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia, kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha, tukitaka vingine ndo wanywe na wale kule.
Zilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glasi moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alivyonipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The deal.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na wenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Yuko very romantic yule mkaka.
Umeona sidanganyi.
Yuko very romantic. Yaani nimeona jana. Sasa hapo mwambie mkaka tuondokeni.
Eh.
Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akapata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akapata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndo anakuja kuambia haya, tajiri anaondoka na nyie ndoke, I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed. Ah, in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Walikuwa
Especially
Lazima.
wanaangalia kwanza, yani huyu mmoja
hey, anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Ah, hajasikia lakini.